Shwari, isipokuwa tu makosa madogo madogo ambayo yanajitokeza. Tunaposema mkoa uko shwari ni kwamba hakuna yale matukio yanayozua taharuki au yanayosababisha watu washindwe kuendelea na shughuli zao za kila siku. Niseme tu hali ya usalama ni shwari, na tulikuwa na hiki kipindi cha sikukuu ya Pasaka, ulinzi ulikuwa uko vizuri na Pasaka imepita salama. Sasa hivi pia tunajiandaa kwa Idi el Hajj. Tunawahakikishia kwamba tulichokifanya wakati wa Pasaka pia kitaendelea katika sikukuu hiyo ya Idi. Na kama mlivyosema ni kwamba bunge nalo linaanza, kutakuwa na wageni wengi hapa Dodoma. Tuna kikosi maalum ambacho kiko bunge, wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba usalama wa wabunge na bunge pia linakwenda salama, na kama kuna changamoto yoyote wanatujulisha ili tuweze kuchukua hatua. Lakini kitu ambacho nataka niwaambie wananchi ni kwamba usalama unaanza na wewe mwenyewe. Inatakiwa mtu mwenyewe kwanza ajilinde yeye, na akishajilinda yeye amlinde pia na jirani yake wa karibu, kwa sababu jirani yako akiwa hayuko salama, hata wewe unakuwa hauko salama. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni kwamba usalama wako kwanza. Na sisi polisi tumeshuka mpaka kwenye kata, tumeweka polisi kata kwenye kila kata. Kwa hiyo ni jukumu la mtendaji wa kata, mheshimiwa madiwani, kuhakikisha wale watu wa polisi kata wanashirikiana nao kwa karibu kutambua changamoto zilizo kwenye yale maeneo ya kata. Kama ziko juu ya uwezo wao wanatujulisha sisi, tunachukua hatua. Na kama mlivyosema kwamba kuna hili swala la ulinzi shirikishi, huo ni mpango mkakati pia wa kuishirikisha jamii katika kupambana na uhalifu. Ukiangalia ratio ya polisi na population iliyopo ni kubwa sana. Kimataifa wanasema askari mmoja anatakiwa alinde watu 400 mpaka 500. Lakini wakati nafanya ukaguzi kwenye wilaya za mkoa wa Dodoma nimegundua kwamba askari mmoja kwa sasa analinda zaidi ya watu 3,000, yaani ni kama mara 4. Kwa hiyo ni lazima wananchi washiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba wanashirikiana na jeshi la polisi katika swala la kuzuia na kupambana na uhalifu katika maeneo yote ya mkoa wa Dodoma. Na kama nilivyosema kwamba pamoja na kwamba hali ni shwari, lakini kuna matukio ambayo yanajitokeza kwenye mkoa wa Dodoma. Kwa mfano, kuna wizi wa mifugo. Wizi wa mifugo wilaya ya Chemba, Kongwa yanajitokeza. Na huu wizi wa mifugo unapelekea pia mauaji, kwa sababu wale watu wanaoiba zile ng'ombe wakifuatiliwa, wakikamatwa, wale wananchi wanawatandika, wanaua, kama mlivyosema kwamba kuna swala la kujichukulia sheria mikononi. Lakini tumegundua kwamba kuna wezi wanawafuata wale watoto wanaochunga, wanawaambia kwamba baba ametutuma ng'ombe kadhaa, na wale watoto wanawapa. Kwa hiyo pia ni swala la elimu kwamba kwanza watoto wanatakiwa wasome, wasiende kuchunga. Wachunge watu wazima ambao wana uwezo wa kufikiri na kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu angekuwa watu wazima hayo matukio yasingeweza kujitokeza. Lakini pia kuna matukio ya watoto kuzama kwenye madimbwi ya maji. Hapa tumeshuhudia kuna watoto mapacha juzi wamezama, wamefariki. Lakini kuna mwendelezo, unasikia sehemu tofauti tofauti watoto wamezama. Kwa hiyo ni swala la wale watendaji wa serikali za mitaa, wazazi, walezi kuzungumza na watoto, wawaambie hatari ya kuogelea kwenye yale madimbwi, kwa sababu zile sio sehemu salama za kwenda kuogelea. Na mahali maji yanapotuama kwa muda mrefu pia yanafanya udongo unakuwa laini. Kwa hiyo inawezekana kukawa na mashimo mengine ambayo yanajitokeza kule. Kwa hiyo mtoto anapoingia kwenye yale madimbwi ananasa kwenye matope au anakutana na shimo lingine anazama zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba hili pia tushirikiane na walezi na wazazi kuwaelimisha watoto wao kuhusu swala la hayo madimbwi. Lakini matukio mengine ambayo nimeyaona ni hawa waendesha bodaboda wa.
Yaani wamekuwa ni wahalifu. Wanaweza wakakupakia ukaenda nao, badala ya kukupeleka kule unakotaka wakakupeleka sehemu nyingine, wakakunyang'anya mali zako. Si wote, baadhi ya waendesha bodaboda tumeona kwamba ni wezi. Sasa sisi tunaiambia jamii kwamba ni bora ukawa na dereva bodaboda ambaye unamfahamu, ukawa unadili naye, tafuta mtu mwaminifu. Kama unataka kusafiri, unampigia simu, anakuja, anakubeba, anakupeleka. Kama uko sehemu ya starehe, umemaliza kunywa, unamuita kwamba aje akuchukue akupeleke sehemu sahihi. Hili litapunguza sana ile ya kupanda mapikipiki ambayo hauyafahamu. Na tumegundua pia kwamba kuna baadhi ya pikipiki hazina namba. Kwa hiyo abiria ni lazima ahakikishe kwanza kwamba hiyo pikipiki anayoitumia ina namba au namba ile inasomeka, kwa sababu wengine pia wanakunja. Kwa hiyo wale dalili za uhalifu unaweza ukaziona wewe abiria kabla watu wengine hawajagundua. Lakini pia kuna uvunjaji. Nyumba za watu zinavunjwa, watu wanaiba laptop, wanaiba television, na mara nyingine uvunjaji huu unatokea mchana, watu wanaona. Kwa hiyo tushirikiane na wananchi. Ukiona nyumba ya jirani yako inavunjwa au ukikutana na mtu amebeba TV, hauzuii kumuuliza kwamba TV unapeleka wapi, umeitoa wapi. Kama hana majibu sahihi, julisha polisi. Tukimhoji tukikuta iko sahihi, tunamwachia. Tukikuta ina mashaka, ni lazima tuambie kwamba ameipata wapi. Lakini huu uvunjaji pia tumegundua kwamba kuna watu wanasafiri hawatoi taarifa hata kwa jirani. Kwa hiyo ni bora kama una safari unayojua kwamba utakaa muda mrefu, mjulishe tu jirani yako kwamba mimi ninasafiri, chochote ambacho kinaweza kikatokea hapa, aidha ajulishe uongozi au wamhoji huyo mtu anayegusa kwenye hiyo nyumba kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Lakini pia kuna watu wanamiliki silaha kihalali. Wale watu wakisafiri, zile bunduki wazihifadhi kwenye vituo vya polisi, kwa sababu kuna mtu mwingine anasafiri, nyumba inavunjwa, mnaenda kufanya inspection, unakuta bunduki ameiacha kule ndani. Kwa hiyo ikiingia kwenye mikono ya wahalifu inaweza ikasababisha madhara makubwa sana. Kwa hiyo ni swala tu la kuelimishana kwamba lazima watu wafate zile taratibu za umiliki wa silaha na wasichukulie silaha kama ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo hili swala la kujichukulia sheria mikononi lipo,
Naam, na tunayo Dodoma. Mimi wakisema Ali mwambia RPC ni kweli tunayo hiyo tabia. RPC ajue tunachukua hiyo tabia mkononi.
yapo sana na wanaua kweli kweli. Lakini mimi nimewaambia watu kwamba kama una uwezo wa kumkamata mtu na kumuua, uwezekano wa kumkamata na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria upo. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya wawalete polisi, lakini sasa wasimamie kile ambacho kilitokea. Maana mtu mwingine anaweza akaleta pale polisi, hatoi maelezo, hataki kutoa ushahidi mahakamani, anaondoka. Wale watu wakiachiwa sasa, anasema kwamba tukipeleka watu polisi, polisi wanawaachia. Lakini kinachotakiwa ni ushirikiano kati ya wakamataji, jeshi la polisi na waendesha mashtaka kuhakikisha kwamba zile kesi zinakwenda sawasawa, wanatoa ushahidi ili tuweze kukomesha hii tabia ya hawa wezi, kwa sababu unapoonekana mwizi ndo anasababisha auawe. Sasa tuwafunge kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Lakini ni waase wananchi kwamba wasijichukulie sheria mikononi. Mimi ninasema kwamba mwenye mamlaka ya kutoa roho ya mtu ni Mungu kwa wakati wake ukifika, sio binadamu.
Asante sana. Nyie mnahusika na masuala ya vibali pia, nafikiri vya dini na hata kumbi za starehe, naamini hivyo kwamba kuna muda maalum ambao umepangwa kisheria kwamba ikifika saa 6 basi hizi kumbi za starehe ziwe zimefungwa, lakini sisi inabidi tuwe wazi tu kwa sababu sisi ndio waathirika.
Vya dini.
Mitaa ambayo sisi tunakaa ni mpaka saa 11 asubuhi kuna watu wanafanya ibada, kuna watoto wadogo lakini Miziki na vurugu imekuwa ni shida. Hili katika upande wa kuangalia huu muda uliopangwa kisheria katika kumbi za starehe, nyie hamuhusiki nao kama jeshi la polisi?
Ni sahihi, kila mtu ana kibali. Tunachosema ni kwamba kila mtu anatakiwa azingatie masharti ya kibali alichopewa. Na ndio maana wakati mwingine unasikia tunafanya msako, tunakamata baa ambazo zimepitiliza, tunakamata kumbe unakuta sio night club lakini anafanya kama ndo night club zile. Tunakamata na tunafikisha sehemu sahihi. Na tukifanya sasa tathmini labda ya miezi mitatu, tukikuta mtu amerudia mara mbili tatu, tunashauri makao makuu afungiwe kibali. Lakini kwenye swala la dini kuna mtu mwingine unaweza ukafuatilia ukakuta bado hajapewa kibali, lakini ameshaanzisha kanisa. Kwa hiyo ni sisi sasa kufuatilia wale ambao wanakwenda kinyume cha sheria, tunapambana na, kwa sababu sisi ni kazi yetu kusimamia sheria.
Aha, sawa. Tuzungumzie kidogo ulinzi shirikishi. Tumekuwa na ulinzi shirikishi katika ngazi za kata, lakini ukisikia baadhi ya malalamiko ya wananchi, huu ulinzi shirikishi ambao tunatarajia kwamba uwe ni msaada kwa jeshi la polisi kutokana na uhitaji, baadhi yao wanashiriki katika kutenda uhalifu, aidha kukamata mtu kumpiga, ama wao wakaingia pia katika shutuma za unyang'anyi. Kama jeshi la polisi, kuna mafunzo yoyote ambayo mnatoa kwa hawa ulinzi shirikishi, na wanapatikanaje, na kama wanakosea, yani wakivunja sheria, ni hatua gani ambazo wanachukuliwa hawa watu wa ulinzi shirikishi?
Ni sahihi kabisa. Wakati wa kuunda vile vikundi vya ulinzi shirikishi, wale viongozi wa serikali za mitaa wanatakiwa wateue vijana ambao wao wana uhakika kwamba ni watu wenye nidhamu, sio watu ambao wana tabia ambazo zinalalamikiwa pale mtaani. Lakini wanapoingia sasa kwenye vile vikundi, ikibainika kwamba wanafanya ndivyo sivyo, inabidi vile vikundi vivunjwe. Lakini kama amefanya uhalifu, anashughulikiwa kama mhalifu mwingine. Sisi tunachosema ni kwamba mwananchi anatakiwa atoe taarifa sahihi, halafu tutakapomtaka atushirikishe kwamba huyu yuko kwenye kikundi cha ulinzi shirikishi lakini ana matukio, atuambie amefanya matukio gani ili tudili naye. Lakini mtu akisema tu kwamba hawa watu wa vikundi vya ulinzi shirikishi ndio ambao wanafanya uhalifu, halafu mtu anaishia hapo, si sawa. Ni nani amefanya nini ili tudili naye kama mtu, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hata kama ni askari yule wa kata ambaye anafanya mambo ya hovyo, watu watuambie sisi huyu polisi kata wetu anafanya 1 2 3 ili tudili naye sisi kama polisi.
Mimi ni mwananchi, nimepata dharura saa 6, saa 7, pengine natoka General Hospital, narudi nakutana na watu wa ulinzi shirikishi. Kabla ya kunioji, kaa chini na kipigo juu. Hii inakuwaje kamanda?
Hawaruhusiwi kupiga watu, hawaruhusiwi. Na ndio maana hata sheria zetu sisi polisi kwenye swala la matumizi ya nguvu, unaambiwa utumie nguvu kiasi. Ukifanya tofauti na hapo unashtakiwa kama mtu mwingine. Na ndio maana nawaambia wananchi, ukiona unafanyiwa jambo ambalo unaona si sawa, piga simu polisi muda wowote. Nipigie simu uniambie mimi niko sehemu fulani, nimefanyiwa 1 2 3. Mimi nitatuma askari wa karibu aje afanye rescue na tuweze kuchukua hatua.
Kamanda, nguvu kiasi ni nguvu za aina gani kwa jeshi la polisi?
Kwa jeshi la polisi tunaposema nguvu kiasi, unaangalia wewe respond ya yule ambaye labda unamkamata au anafanya uhalifu na tukio alilolifanya na namna wewe ambavyo unaweza ukadili naye.
Ndio nguvu kiasi, lakini ukienda katika kumpiga mtu
Ule ukinzani wa zile nguvu ambazo
asante.
ya.